Talenti nzuri ambazo vijana wangekuwa hawana katika mashindano hayo, wangekuwa wamekaa vijana na kutafuta bangi au kujumuisha na vitu vya madawa kulevya. Hivyo nimefaidika kuangalia mpira, cha kwanza najifunza ambazo wenzangu wamejifunza wenyewe, wamenipita uwezo. Ni kitu ambacho cha kwanza ambacho kimenisaidia ama nimejifunza katika mashindano ya KIMBEGU Cup. Serikali tupe mkono wake kuangalia vijana na sisi yani under 17 kiufupi, ambao sisi vijana tunaweza kutengeneza timu ya baadaye, timu ya taifa. Mfano tulivyoenda kushiriki Misri, timu ambayo ya taifa inachagua sana vijana ambao wako mijini, huku mtaani hawezi kuchagua, maana tuonekane. Kwa tujitahidi sana, viongozi wa serikali tunawaomba mtuangalie na sisi vijana ambao tuko huku mtaani na tunashiriki ligi hizi mbalimbali ndogo ndogo.
Mimi naitwa Mohamed Ali, ni mdau wa mpira hapa Kijichi na vile vile ni mwalimu wa mpira wa miguu ya kuanzia miaka 17 kuja chini, fundisha timu ya Kijichi Center. Mawazo yangu kwamba watu wanadharau sana kwa kukuta watoto wadogo wanacheza mpira hawasaidii, wanaangalia kazi yao kuangalia tu, kuwasaidia hata kuwapa support hakuna. Unajua mchezo wanatakiwa tusupport watoto wa mtaani ambao hatujulikani sana na kuna vitu ambavyo vipata, kuna baadhi ya wachezaji wadogo wadogo tumewapata wenye kuweza kuendelea, kama wanaendelezwa basi wanakuwa wanaendelea.
Bwana, kwa majina mimi naitwa Asenga Njoka maarufu Bamdogo Kimbegu, ni mwigizaji wa filamu Tanzania. Mashindano ya KIMBEGU Cup nimeanzisha mwaka 2018 na yanaendelea sasa hivi mwaka 2019. Yamekuwa na mwamko mkubwa sana na yameitikia na watu wengi wametokea kukubali, na kama hivyo tunavyoendelea, siku zinaenda vyema na viongozi mbalimbali wamezidi kutusapoti. Lengo letu kubwa ni kuhakikisha kwamba tunahamasisha vijana wetu elimu, pia tunaibua vipaji na kuviendeleza, sababu kuna baadhi ya vilabu ambavyo vijana wetu watacheza mechi za kirafiki. Mfano Yanga, vijana wao under 17 wanacheza mechi ya kirafiki na vijana wetu under 17. Kuna Azam Academy pia tutacheza nao na tutaweza kupata vijana ambao tunaweza tukawasaidia pia kwenye academy kubwa na kutimiza malengo yao ya kisoka. Hilo lilikuwa lengo kuu. Lengo lingine kuwafanya vijana kuwa marafiki, kuwafanya kuwa umoja na kuweza kutokomeza maadili yasiyokuwa mazuri kwenye taifa letu. Mashindano yameanza mwaka 2018. Hii ni awamu ya pili. Changamoto zipo nyingi sana kwa sababu mashindano yenyewe yanafanyikia Uswazi. Hakuna ulinzi, kuna matusi, wakati mwingine kugombana, kushikana mashati. Kwenye usaili pia swala kubwa ambalo limesababisha mambo yote yasiende vizuri ni swala la kiuchumi. Pesa zimesababisha mashindano yawe ya kawaida. Naamini kama tungekuwa na pesa, mashindano tungeyafanya yawe vyema zaidi na kutokuwa na changamoto kama hizo ambazo tumekumbana nazo. Malengo ya KIMBEGU Cup ni kuhakikisha kwamba yanafika kitaifa. Sababu lengo letu ni kuwaibua vijana ambao wapo mitaani na kuhakikisha kwamba vipaji vyao vinaonekana na baadaye wanatusaidia hata kwenye timu ya taifa na vilabu vyetu pia. Kutengeneza vijana ambao watacheza mpira kimataifa, wale ambao walikuwa wamejificha mtaani.
Wito wako upi kwa wadau wa michezo, serikali na TFF?
Nawaomba wadau wasapoti mashindano.